Kuna tabia siku hizi mtu akienda tarawih anaposti, wakati wa suhur daku anaposti, haya jamani, sunna ya daku hiyo tunaipatiliza. Yani kila anachofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yeye anaposti, wakati anasoma Qur'an anafanya tasbih. Natumani hizo video pia ustadhi ushapambana nazo, lakini sasa wengine wanakuambia ukiposti vile mambo mazuri ni unashajiisha.
Nimeziona.
Wewe kwa upande wako hapa nimesema hivi, umeniambia shahru Ramadhan almutatahirin
wa ghairu mutatahirin.
Kiarabu.
Inshallah. Wallahi mimi sihimizi wala sipendekezi watu waendelee kufanya hayo uliyoyataja, kwamba mtu akiwa atakula daku ashute video, ikiwa atafuturu ashute video, ikiwa ataenda tarawih ashute video.
Naam.
Hali haitulazimu kufanya hivyo.
Naam.
Siwezi subutu kusema kama wengine kwamba huyu afanya riyaa. Si chochote kinachoonekana ni riyaa.
Naam.
Na si chochote kinachoonyeshwa ni riyaa. La.
Na mwingine ni mapenzi yake.
Kuna wengine tu ni hobi, yeye afanye tu ni hobi, wala hana haja wewe umsifu wala umwongelee vizuri, lakini tu ni jambo ambalo kwamba ikiwa lina faida basi faida yake ni ndogo na madhara yake ni makubwa. Ikiwa lina faida, Ikiwa lina faida, faida yake ni ndogo na madhara yake ni makubwa, na asilimia kubwa jambo hili lina madhara wala lina kheri, lina madhara.
Ikiwa lina faida, naam.
Ikiwa unakusudia kuwahimiza watu, kama utafanya mara moja mara mbili, imetosheleza, umewahimiza. Lakini ikiwa ni ada na desturi hiyo ambayo kwamba unafanya, wallahi si nasi mtu aweze kufanya jambo kama hili. Na pia ni jambo ambalo kwamba ikiwa unakusudia mtu aingie, mpigie yule mtu kula daku, ni time sahihi kula daku.
Naam.
Lakini sio ukiingia, kila mmoja yuko na mambo yake kwa mitandao.
Ni kweli.
Na haimaanishi pale ukiingia ndo watu nakusubiri wewe uingie ndo waamke daku. Kama wanlala wewe ukiingia watajuaje kama umeingia? Hawezi jua. Kwa hiyo mimi sishauri watu kuendelea kufanya mambo kama haya, na dini yetu mara nyingi inatuhimiza kufanya vitu ambavyo kwamba vina faida au kuacha vitu ambavyo kwamba vina madhara.